Miongoni mwa ndoto ambazo huwa tunaziota ni zile ambazo zinatokana na kile tunachokiwaza ama tulichokiwaza hapo awali. Sasa mganga wa himaya ya Isangati ameota ndoto akiwa anakaribia kuivunja amri ya sita na mke wa chifu. Mara pap anastuka akiwa hana hili wala lile, mlangoni anasikia sauti ya piskali inabisha hodi. Ni nani mwingine kama sio mke wa chifu? Muda huo Happy anaona hapana, fedheha zimezidi, hapa kilichobakia ni kubeba kibuyu cha maji, nirudi kwetu nikakae walau hata mwezi mmoja tu niweze kunanepa, maana nimekonda sana, nipo mwembamba kama mbu, ili nikirudi nikute fedheha ya mimi kuwa nilibakwa iwe imepungua katika himaya yangu ya Isangati. Sasa unakumbuka kuwa Happy mwanzo alitaka kujinyonga ila akasaidiwa na Tarzan kule msituni. Je, raundi hii atakapoanza safari ya kukimbia kijiji hawezi kuonana na Tarzan kisha akamwambia rudi, ukombozi unakuja? Then sijui ni kipi kilimkuta mwana wa chief Bakabaka mpaka akaamua kuunga safari za mbio ndefu kama yupo kwenye mashindano ya kufukuzia swala. Yaani kwa kifupi, mwana wa chief Bakabaka kajumuika na vijakazi kuchanja mbuga, ni kama kaona anakonda anakuja. Wakati hayo yanakuchanganya akili, binti wa chief katokomea msituni kumtafuta Tarzan akitaka walau kupata neno la I love you baby. Je, atarudi akiwa salama ama atafanikiwa kumpata, na akimpata atazungumza naye nini? Haitoshi, wazee wa baraza wamekutana msituni kwa siri pasipo chief na kujadili kupitishwa kwa mwana wa chifu wakiwa na mlengo wa kupata faida kupitia yeye. Je, ni yupi mwana wa chifu mpya ambaye anajadiliwa ili aje kuwa chifu mpya? Na kumbuka wao wapo hapo kwa ajili ya benefits, yani punde akitawazwa wao kuna faida baadhi ambazo wanakwenda kuzichuma. Japo unapaswa kuzingatia jambo lifuatalo. Huyu mwana wa chief ambaye ni Bakabaka alipopewa uongozi kwa muda mfupi kaleta mabalaa sana, si ndio? Sasa zipo faida wanazoziwania, labda ni kubakabaka mabinti wa himaya ya Isangati, isitoshe na kuwalala baadhi ya wanawake waliopo kwenye ndoa ndani ya himaya ya Isangati. Kama sio kingine, kuna faida gani ambazo hawa wazee wanataraji kuzipata kutoka kwa huyu mwana wa chifu mpya ambaye hivi karibuni kwa mlengo wao wanatamani atawazwe na kuwa chifu? Yaani kwa kifupi, ukiona kikosi cha watu kinasaidia wizi uendelee kuwepo, au tuseme kama mchungaji akiwa anahimiza kufanya kazi kwa bidii ili kuepuka umasikini, alafu kukawa na raia kadhaa wanahimiza kufunga na kuomba wakiwaahidi watu kwamba chakula kitashuka kutoka mbinguni, basi ujue hapo kinaenda kuwaramba. Perfect. Sasa kwenye next episode yafuatayo yanaweza kuwepo, ngoja nikunoe ubongo. Kwanza, hii sauti ambayo imesikika hapa kwenye house ya mganga ni sauti ya mke wa chief. Nasema hivyo kwa sababu nimeangalia hii scene ya mganga akiwa na mke wa chief, sauti yake alikuwa akizungumza ndio hii ambayo inabisha hodi hapa nje. Hivyo kama ni yeye, lazima mganga ataikumbuka ndoto ile, na uwezo wa kuizuia ndoto hiyo isiweze kutokea upo kwenye pande mbili, aidha kuonja cha mtume au kuacha, na kwa sababu za kulinda nafasi yake lazima atajitetea kwa udi na uvumba asiweze kuivunja amri ya sita na mke wa nani? Wa chief. Sambamba na hilo, anaogopa kwamba nafasi yake alionayo isije ikashushwa au kufutwa na hatimaye akamiliki mtu mwingine. Japo kwa tamaa za mganga ile ndoto lazima itimie tu. Na muda huo kumbuka kuwa moja ya kijakazi wa mke wa chief aliitwa na mwana wa chief Bakabaka na kuulizwa dhumuni la mke wa chief kufika kwa mganga, na akamwambia ilikuwa ni kumshawishi mganga ili wewe upate uongozi. Sasa unadhani baada ya mganga kutunikiwa keki ya taifa hawezi kubali mwana wa chief Bakabaka atawazwe, japo hakuna amri ya chifu mkuu iliyotolewa juu ya jambo hilo? Nadhani kifuatacho, kama mke wa chief akaweza kumtunuku mganga, lazima mganga atamfuata mwana wa chief kwa maana ya Bakabaka, kisha atamwambia hivi: mizimu imekubali wewe kuwa chifu wa himaya, njoo nikusimike, sherehe zifanyike na ubweche tuufinye. Je, kama mganga atagundulika kuwa amepewa kitu kitamu kutoka kwa mke wa chief, unafikiri kutakuwa na usalama kwa upande wa mganga? Labda maovu yao yasijulikane. Hiyo ni prediction yetu ya kwanza. And prediction yetu ya pili, wazee kadhaa wa baraza wamekaa kikao cha siri na kutaka mwana wa chief atawazwe na kuwa chief wa himaya ya Isangati, ingawa hapo awali walionyesha kipingamizi kikubwa sana juu ya hayo yote ambayo yaliweza kutokea. Swali ni je, ni mwana yupi wa chief ambaye wanataka atawazwe kuwa chifu wa himaya ya Isangati? Na mlengo wao hasa ni upi mpaka wamkubalie huyu mwana wa chifu? Kama sio yule mwana wa chifu Bakabaka, ni nani huyo mwingine? Kama kweli itakuwa ndiyo huyo mwana wa chifu Bakabaka, basi kijiji cha Isangati kinaenda kupewa jina jipya kuitwa Himaya ya Bakabaka, maana show za mwana wa chifu Bakabaka ni hatari sana. Ila kama ni mwingine, basi huenda kuna mwana mwenye nyota safi ya uongozi, na kwa kuwa mpaka kutawazwa kwa mwana wa chifu ili aje kuwa chifu, lazima chifu aliyopo akubali juu ya kutawazwa kwa chifu mpya ambaye amechaguliwa. Hivyo kama huyu mwana wa chifu Bakabaka, nina hakika watamtawaza kwa maficho pasipo chifu kujua, na hata kama chifu akijua lazima atapingana na hilo, mambo yatakuwa mazito, na hapo ndipo patakapozaliwa majanga mazito na mabalaa yasiyoisha. Then prediction yetu ya tatu, Happy aka Binti Lialia amejipanga kufuata mashauri ya rafiki yake kuwa kimbia kwenu kapumzike ili fedheha zikipungua uweze kurudi. Sasa wakati anawaza hayo, tuliona tukio la Mwakinego akiwa ameokolewa na yule kijana wa porini ambaye ni Tarzan. Na kabla sijasonga mbele nikujuze kitu kidogo. Kulikuwa na matukio kadhaa hapo awali nilikuwa nayaona nikajipa maswali mengi ambayo hayana majibu, lakini nimepata. Je, Tarzan huwa anasikiliza nini kwenye hiki kibuyu chake? So leo hii tunakuja kuona kumbe Tarzan ni kijana mwenye nguvu za ajabu. Japo swali letu ni kwamba mpaka anazaliwa mama mwenye ile mimba alikuwa ni mke wa nani? Ukute huyu ndiye chifu mtarajiwa, na hili jambo lihifadhi akilini, litakuja kukusaidia hapo baadaye. So turudi kwenye hoja ya Happy. Happy Lialia. Nafikiri baada ya kuipanga safari ya kutoroka kwa kuwa mwanzo aliokolewa na Tarzan, basi hata muda huu anaweza kuokolewa na watu wawili. Mtu wa kwanza kama sio Tarzan kumwambia arudi Isangati, basi yule mwana wa chief ambaye katokomea porini kumtafuta Tarzan akiwa anarudi anaweza kumwona Happy Lialia akiwa amedhoofika nafsi, walau aondoke akapumzike. Then baada ya muda fulani atarudi na kuambiwa kuwa hapana, wewe bakia, mimi kama mwanamke mwenzako nitakusimamia ukawa salama, ama nitasimama na wewe. Then prediction review ya nne inahusisha matukio fulani hivi machache. Nafikiri baada ya Mwakinego kuokolewa katika miujiza, anaweza msimulia mkewe kuwa bana, mambo yalikuwa ni mazito. Nilikamatwa na mwana wa chief, Bakabaka kwa lengo la kuuawa. Then vijakazi wake wakiwa wanataka kuniua, nikajikuta ghafla nimekombolewa kutoka kwenye ule msitu na hatimaye nipo salama. So huenda tukio hili ikampa ukakasi Happy na kuto kutekeleza adhima yake ya kuweza kutoroka hapo kijijini, na hatimaye akasalia kama kawaida. Then Sapuna ambaye ndiye kipenzi cha Tarzan, je, ataendelea kumpenda Tarzan kulingana na onyo kali ambalo amepewa na mwana wa chief? Binafsi najua mapenzi ni upofu, lazima atafanya juu chini atoroke akamsalimu Tarzan. Na je, vipi baada ya mwana wa chief Bakabaka akakutana na Mwakinego kwa mara nyingine tena na hawa vijakazi wakakumbuka ambacho kimetokea kule msituni? Je, hawawezi kukimbia wakihisi Mwakinego ni mzimu ama ni shetani? Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Tarzan series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda nitakujuza mwishoni mwa video hii, ambacho unastahili kuzingatia. Na mara kadhaa nimekuwa rafiki mwema kukujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya BONCENA Got Talent mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Nasema hivyo nikiwa na mlengo smart sana, ikiwemo kuhakikisha kwamba haupotei kwenye mfumo ambao tunatembea nao. So fuata maelekezo hayo ambayo nimekupa ili kupata radha maridhawa kabisa, au tuseme radha halisi ya series. Baada ya kusema hayo, sasa tuchape kazi. Nimecheka sana baada ya mganga kumeza mate baada ya kuona dodo linaondoka, ila sasa sitaki umeze mate na kuanza kufikiria dhambi. Ambacho mimi kimenichekesha ni namna ambavyo mganga alikuwa anatamani maarifa ya mke wa chifu. Upande wa mbio ndefu za mwana wa chifu Bakabaka nako kumenipa raha sana. Sijui kama wakirudi himayani na punde wakaingia ndani wataweza kutoka nje kweli, ama ni kama vile panya ameona paka. Mapenzi ya dhati aliyonayo Mwakinego kwa Happy ni ujumbe tosha wa kuwa kama umeamua kumpenda mwenzako, vumilia tu, nyakati ngumu zipo na zile nyakati zenye furaha pia zipo, na hayo ndiyo maisha na mapenzi yapo humo. Sio umekaa unasema nataka kuolewa na mwanaume mwenye pesa, muda huo wewe mwenyewe huna pesa na wala hata hujui kuzitafuta. Ukiisaka pesa unatoka jasho jingi ndani ya muda mfupi, hata 200 huna. So Mwakinego ni mfano wa kuigwa, licha ya kuwa mkewe kabakwa, lakini yupo kwenye njia nzuri yenye mapenzi ya dhati na kumsihi mkewe kwamba ajipe ujasiri, hayo yote ni mapito. Finally, naomba uondoke na funzo kwamba hakikisha unadumisha mapenzi ya dhati kwa mmeo au mpenzi wako. Usije ukajijazia mema moyoni ukasahau kwamba kuna wakati wa magumu unakuja, utakuja kudundia pua mwisho ikikurambe.
Kama mazuri yapo, basi ujue na mabaya pia yapo. Mimi sina la ziada, drop comment yako ukinijuza unafikiri mwana wa chief ambaye anaenda kutawazwa ni nani? Ni huyu Bakabaka au yupo mwingine? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.